Mbunge wa Mbogwe Mheshimiwa Agostino Manyanda Masele, dakika 5.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Spika, kama wenzangu walivyokwisha kutangulia kusema, wizara hii inao watendaji wazuri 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 sana, na kwa maana hiyo mimi nipende tu kwa kweli kuwapongeza. Nimpongeze ndugu yangu Medard Kalemani na dada yangu Subira Mgalu kwa kazi nzuri nzuri sana ambayo wanaendelea kuitendea nchi yetu. Ninaamini kabisa kwamba Tanzania ya viwanda inakuja, na niseme tu kwamba kwa kweli ninaunga mkono shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na wizara hii, ukiwemo mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao unatekelezwa na taifa letu, ambao tunatarajia kupata megawati 2100. Ninajua kwamba lengo letu kama serikali ni kupata megawati 10,000 ifikapo mwaka 2025. Nina imani kubwa kwamba ndani ya kipindi hicho, kama kweli watendaji hawa wataendelea na morali walionao, ninaamini kabisa kwamba Tanzania itafikiwa uzalishaji wa megawati 10,000 kipindi hicho kitakapokuwa kimefikia, na Tanzania viwanda itawezekana, kwa sababu hakuna viwanda bila kuwa na nguvu za umeme zinazoweza kuwa za uhakika tukaweza kufanikiwa kwenye sekta hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli wizara hii imekuwa ni wizara ya mfano, na kwa wale ambao wanapinga kuendelea kuzalishwa umeme katika Stiegler's Gorge na wanaosema kwamba wao wanataka ritani kwenye REA ambayo imewekezwa katika Tanzania hii, basi mimi niwaombe kwamba kwa kweli wabadilike mawazo, kwa sababu Watanzania ambao wamepata huduma hii ya umeme kupitia mradi wa REA na TANESCO, leo hii ukisema kwamba uzime au uondoe hiyo huduma, kelele ambazo utazisikia hapo hutakaa usahau. Kwa hiyo mimi nimeona kwa mfano kabisa katika wilaya yangu ya Mbogwe, baada ya huduma hii ya umeme kuwekwa kwa wananchi, wananchi kwa kweli wamefurahia huduma hizi na kwamba maisha yamerahisika zaidi. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba utekelezaji wa mradi huu wa REA awamu ya tatu uendelezwe kwa kasi zaidi, na kwamba wakandarasi kama wewe Mheshimiwa Kalemani umekuwa ukifika mara kwa mara katika wilaya yangu ya Mbogwe na umehamasisha utekelezaji wa mradi huo wa REA awamu ya tatu, lakini naona kasi bado kidogo. Lakini naomba tu kwa kweli Mungu akujalie na msaidizi wako Mheshimiwa Mgalu muendelee kufanya kazi hii kwa ustahimilivu ambao mnaonyesha. Kingine ni kushukuru Mheshimiwa Waziri, baada ya kuwa umekuja umeweka umeme katika eneo la Nyakafulu, wachimbaji wangu wadogo wadogo katika eneo hilo la dhahabu, ninaamini kwamba kwa kweli shughuli za uzalishaji wa dhahabu katika eneo la Nyakafulu litakwenda vizuri. Swala la pili ninachotaka kuomba tu ni kwamba REA imekuwa inatoa huduma katika maeneo machache. Naomba ule mradi wa densification na wenyewe ufanyiwe wepesi ili kusudi uanze utekelezaji mara moja, na vile vijiji ambavyo bado havijafikiwa katika utekelezaji wa REA, naomba serikali ifanye haraka ili ikiwezekana mwaka 2020-2021 vijiji vyote viweze kuwa vimepata hii huduma ya umeme. Nasema haya kwa sababu tumeshuhudia kwamba maeneo mbalimbali yanachangamka sana yanapopata huduma hii ya umeme. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba kwa kweli kwa wale ambao watakuwa hawahitaji umeme kwao, basi huko Mbogwe sisi tunauhitaji kwa sana. Na baada ya kusema maneno hayo, mimi naomba tu niendelee tu kuwaombea kwa Mungu wizara hii waendelee kufanya kazi zao kwa ukamilifu ili kusudi Tanzania ya viwanda iweze kufikiwa. Baada ya kusema naomba kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri asilimia 100 kwa 100. Asante sana.
Anze pia kwa.